Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Maana yake sasa, ama leo nimeona
Wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Faya ayyuhal ikhwatu almu'minun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tunaishi ndani ya maudhui hakika ya kupatikana amani kwa mkusanyiko wa viumbe wanaoishi katika ardhi hii, tukasema ya kwamba hakika ya amani kwa viumbe haiwezi kupatikana isipokuwa ndani ya chombo kimoja tu. Hicho ndo kina uhakika wa amani. Chombo hicho si chengine, ni mfumo wa maisha aliyotaka Mwenyezi Mungu viumbe binadamu waishi katika mfumo huo, na mfumo wenyewe ni Uislamu. Bila ya Uislamu hakutopatikana amani katika ardhi, haitopatikana amani katika nchi moja, wala katika ulimwengu mzima, wala katika kijitaa kidogo wanachoishi watu, wala katika ndani ya nyumba ambao wanaishi watu vile vile. Wala haipatikani amani hata ya mtu na mtu waliosuhubiana kama si Waislamu wote wawili. Hata kama atakuwa mmoja ni Muislamu mtekelezaji wa dini, mmoja akawa njia nyingine, basi amani hapo vile vile hakuna salama tena. Tukawa ndani ya Uislamu sasa tunazungumzia hoja au mambo yanayofanya ndani ya Uislamu amani ipatikane. Si hoja watu kuwa Waislamu tu, hapana, bali wao wawe watayari kufuata ule Uislamu wenyewe. Viko vyombo maalum ndani ya Uislamu vimeweka ni vyombo vya kusimamia amani, salama, utulivu kwa jamii ya binadamu wanaoishi. Tulimalizia katika chombo cha mwisho tukasema wa min muqawwimati al-amni fil islami, na katika jambo la kusimamia utulivu, amani, salama ndani ya Uislamu, ijtima'ul kalima, ni kukusanyika neno moja, wa ta'ati waliyil amri, na utiifu juu ya mtawala mwenye amri, mwenye mamlaka ya kusimamia mambo ya wengine. Hapa ni pahala ambapo Uislamu unapajua, umepatupia macho sana hapa. Ni katika moja ya mambo ya kusimamia amani katika dunia ni kukusanyika neno liwe moja la watu wanaoishi pamoja, na taata waliyil amri, kumtii yule waliyil amri, mtawala. Lakini kwa sharti hii moja kubwa, mtawala huyo ma lam ya'mur bimaasiyatihi, madhali mtawala huyo haamrishi jambo la uovu. Na tukasema kuamrisha uovu kuna namna nyingi. Si lazima mtu aseme ya kwamba kuanzia sasa hakutosaliwa Ijumaa, marufuku. Si lazima aseme hivyo, na wala si lazima aseme ya kwamba Ulevi wote sasa ni halali, tusiingiliane katika mambo ya uchumi. Si lazima aseme hivyo, bali anaweza kuamrisha mema kwa sababu ya kuyaachia, anaweza kuamrisha uovu kwa sababu ya kuuachia ule uovu wenyewe, asiukataze, asiukemee, kwa kuwa yeye ni mtawala, anakuwa tayari hapa anauamrisha. Kuamrisha uovu kuna namna chungu nzima. Kule kumwachia mwanao tu husemi naye, unamwogopa, mwisho wa mwezi akupatia pesa, anarejea siku ya kwanza usiku wa manane, anakuja na mapato na vitu vya thamani, na unamjua mwanao hana kazi. Mara kaingia na gari hii, mara kaingia na gari hii, mara kaingia na kitu hichi, mara dhahabu hii, mara dhahabu hii. Na donge anokuachia si kawaida, donge la matumizi kila wiki pengine, au kila akenda safari yake hiyo akirejea basi. Sasa unashindwa kumwambia mwanao unatoka wapi, umepata wapi vitu hivi. Anafika wakati anakupotea mbele ya macho yako siku tatu nne hivi hayupo, lakini ukawa unamwachilia aende atakavyo. Hapa mzazi, kwa maana hiyo unamuamrisha mwanao afanye uovu. Kwa hivyo hii taa ya kumtii walii al-amri ma lam ya'mur bima'siyatin, madhali amiri almu'minina huyo, madhali mtawala huyo, madhali mwenye wadhifa huyo, ni kwamba haamrishi jambo la maasia. Hilo la kwanza. Sharti ya pili, watahakumu, na lazima mtawala huyo ili apate kufanyiwa neno moja la utiifu awe anahukumia ila shar'i llahi, kuelekea katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Hilo la pili. Ama hapo Uislamu umemwamrisha Muislamu atakuwa amefanya akbar kabair kwa mtawala huyo kama atamwendea kinyume, kama hatotii amri yake, madhali haamrishi maasia na madhali anahukumia sheria ya Mwenyezi Mungu, hapatotakiwa Muislamu yoyote yule kwenda kinyume na mtawala huyo. Qala ta'ala, dalili ya hayo kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, atiu llaha. Mwanzo Mwenyezi Mungu anajianza yeye, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mtiini mjumbe aliyemleta Mwenyezi Mungu. Na rasul kwa hapa ni yule mjumbe wa mwisho, naye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha aya ikaendelea, wa ulil amri, na wale wenye mamlaka ya jambo la uongozi, jambo la utawala. Imeondoshwa neno atiu pale kwa hikma kubwa. Kwa Mwenyezi Mungu kuna tamko atiu Allah, na kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kuna wa atiu rasula. Hapa pana uhakika wawili hawa hawatoamrisha ila jambo jema lenye maslaha na viumbe. Kwa uhakika Mwenyezi Mungu ana hakika naye mtume wake, kwa sababu al-maasum amemhifadhi, amemlinda, hatofanya jambo katika akbar kabair. Kama kutakuwa na kosa analikosea, litakuwa ni kosa la kibinadamu kiasi cha kuonyesha tu udhaifu wa binadamu, na kwamba hayo ni mafunzo rasmi kwa waliobakia. Wa ulil amri, na wale wenye mamlaka ya jambo la utawala, jambo la uongozi. Tena isitoshe, wachilia mbali kuondoshwa tamko la atiu kwa hao wengine, tena ikafungwa kwa sharti minkum, minkum, minkum. Man haulai minkum? Minkum minal mu'minina, minal muslimina, ni miongoni mwa waumini, miongoni mwa Waislamu. Basi angalau awe akishakuwa Muislamu awe haamrishi maasi, hata kama atakuwa Muislamu awe anahukumu kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu. Akipatikana huyo lazima taa atiiwe. Wakenda kinyume watu na amiri huyo na kiongozi huyo, wamefanya kosa kubwa sana katika akbar kabair.
Na hakutokuwa tena na amani katika ardhi madhali anaasiwa huyo. Aya haijamalizika bado, ni aya moja tu hiyo, haijamalizika bado. Mwenyezi Mungu akaendelea tena kusema fa in tanaza'tum, tena mshampata mtu kama huyo, mtawala kama huyo, iwapo limetokezea jambo mkazozana nyinyi Waislamu, amiri pengine kaona rai hii na wenyewe nyinyi wengine mmeona rai hii, alimradi mmekuja kuzozana katika jambo, hamfahamiani, kuna hatari sasa ya kuvurugika jamii, na kuna hatari sasa watu wakakamatiana silaha. Basi ikitokezea vurugu hiyo, Mwenyezi Mungu wasia wake ni kama ifuatavyo: fa in tanaza'tum fi shay'in, iwapo mtakuja kuzozana katika jambo lolote lile, farudduhu, huenda binadamu huyo sasa akawa yeye ni binadamu, anatumia binadamu, atakuwa na sifa ya kukosea kosea, sifa ya kusahau, lakini muamuzi mnaye, pahala pa kurejea mnapo. Haitokuwa tena moja kwa moja amri itakuwa kwake, uongozi ni kwake, ilhali ya kuwa wengine mnajua hapa kiongozi wetu ashatumia ubinadamu, amekiuka aya ya Qur'an.